Tunasema kwamba tunaunga mkono.
Siku chache baada ya mzee mmoja kuuawa na mama kujeruhiwa na ndovu katika eneo la Mtito Andei, eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, Waziri wa Utalii Alfred Mutua akiandamana na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na viongozi wengine wamefanya mkutano wa dharura kujadili mbinu za kupata suluhu ya kudumu. Wakizungumza katika hafla iliyokuwa imeandaliwa katika soko la Kiusiani Indei, viongozi hao wa pamoja wameridhia kusaidia wakazi wa eneo hili ambao wamepoteza mali, uhai na wengine kupata majeraha kutokana na mashambulizi ya wanyamapori. Mutua ambaye ameteuliwa hivi karibuni kuhudumu katika Wizara ya Wanyamapori na Utalii amekuwa wazi mipango iliyopo kutatua kero la wanyamapori katika maeneo yanayopakana na mbuga za wanyama.
Manake hawa wanyamapori wanaharibu mashamba yao, wanaharibu mali zao, wanaumiza watu wetu na wanaua watu wetu. Juzi tumekuwa na mazishi ya mzee anaitwa Ndeleva kutoka ng'ambo ya Lukenya University, ameuliwa na ndovu.
Na zinakuja wakati zinakuwa nyingi, zinakuja inafungua, zinakuja inakuwa nyingi, kunakuja zingine ziko na hazila. Tukipanda chakula zinakuja inapamia ikiwa imekaribia kuwa tayari.
Pesa pia ni shida, sababu ile kitu wangetegemea huku watu ni upande wa shamba kulima ama ufungaji wa mifugo, mbuzi, kondoo, ng'ombe, lakini pia huwa zinaumizwa, zinakuliwa na kuna fidia tunapata. Ukienda pale ujaze hizo fomu utangoja sana.
Serikali iko rahisi, waweke fenzi kama hiyo laini 10 ya hiyo ndovu hatapita, na iwekwe nguvu. Serikali ina nguvu, iweke stima ya kutosha, hiyo na wanyama watakaa pale.
Kuna shida kule Kwale, watu wameuawa; Kilifi watu wameuawa; Narok watu wameuawa; Meru watu wameuawa; Isiolo, Laikipia. Shida ya wanyama kuua wananchi na kuharibia wananchi nchi mimea iko katika nchi yetu ya Kenya, lakini hii compensation inachukua muda mrefu sana. Lazima tuitafutie special account, special monies. Mimi nitakazana ndio tuweze kuwapa watu haki yao.
Ya wafanyikazi waliostaafu wa shirika